Ndugu yangu.
Hongera na majukumu.
Tunashukuru kwa kweli, michezo imeenda vizuri siku ya leo na mwitikio ulikuwa ni mzuri, timu zimeweza kufika kwa wakati na tumeona Ami na Hesu wameweza kutufungulia dimba leo.
Yeah. Ami wameibuka na ushindi wa goli 4-0. CIDAT leo imezindua ligi hii ikiwa na timu 16. Kwanza mwenyekiti, lengo la ligi hii ilikuwa ni nini? Ulikaa ukafikiria nini ukashauri wajumbe wako na watu wako kuweza kuanzisha kitu kama hichi?
Kwa kweli kama unavyofahamu, sisi ni wafanyabiashara wa bandari kavu, na bandari kavu kwenye biashara siku zote kuna ushindani. Sasa ushindani mara nyingi unaleta tension katika kampuni moja na nyingine. Kwa hiyo tukaona kwanza michezo hii pamoja na afya, lakini pia italeta ukaribu kati ya wafanyakazi wetu wa bandari moja na nyingine, ili kuweza kuweka wepesi wa kazi ambazo zinaendelea kufanyika bandarini, kwa maana ya coordination, kupeana taarifa za hapa na pale, ili kuweza kuweka wepesi wa kufanya shughuli za kibandari.
Mashindano haya sasa yanafanyika ni mara ya ngapi yanafanyika haya?
Kwa kweli toka CIDAT ianze 2008, mashindano haya ndio kwa mara ya kwanza tumeweza kuyafanya mwaka huu 2024, lakini tunaahidi ya kwamba huu ni mwanzo na tutarudi nyuma. Sasa hivi tumeanza na timu 16, lakini mwakani tutakuwa tuna ligi na ligi hiyo tunategemea itakuwa na magrupu mawili kwa sababu timu ni nyingi zimepata mwitikio, lakini tulishindwa kuweza kuzikaribisha zote katika kipindi hichi kifupi.
Ugumu ulikuwa wapi labda kwenye kuanzisha michuano kama hii?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kunakuta kwamba kila mtu anaogopa kuja kupigwa kumi. Kwa hiyo mwingine anaona kwamba kuna wengine tayari ni wazoefu kwenye mashindano kwa muda mrefu kama vile Fantuzi, Jefag, DACD, Ami wenyewe. Kwa hiyo unakuta kuna hao wengine ambao ni wageni wanakuwa kidogo wanaogopa kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo hata kupata timu ya kufungua siku ya leo kidogo ilikuwa kashikashi, sababu kila anayepangiwa leo siku ya uzinduzi anakuta anakimbia, anataka kuona kwanza mashindano yakoje, anasema ngoja kwanza nione wenzangu na mimi nije nifuate baadaye. Lakini tunaamini kwamba baada ya wao kupata uzoefu katika mashindano haya ambayo tumeanza leo rasmi na ambayo tunategemea itaenda kwa wiki mbili mpaka tarehe 15 Disemba, tunaamini kwamba watapata uzoefu na watapata kiu ya kutengeneza timu nzuri za mechi zijazo za mwakani.
Mwenyekiti, kanuni za mashindano haya yakoje? Wanaoshiriki ni wale wafanyakazi wa haya makampuni au unaruhusiwa kuchukua wachezaji wengine wa nje ambao ni ndondo?
Kwa kweli sisi kama bandari kavu, mnafahamu shughuli zetu zinajumuisha watu wengi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji ndondo. Tukiangalia ndani ya timu zetu ya wafanyakazi wetu, tuna wafanyakazi wa nyanja mbalimbali. Tuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi ndani ya bandari, tuna wafanyakazi wanaofanya kazi ndani ya bandari kavu zetu, na ndani ya bandari kavu zetu pia kuna vitengo vingi, kuna vitengo vya makuli na wengineo. Kwa hiyo tukiangalia kwa umoja wetu tunaona tumetosheleza, hatuhitaji msaada kutoka nje.
Mgeni rasmi leo alikuwa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, ndugu Martin Mbwana. Kwa nini ndugu Martin Mbwana na sio mtu mwingine yoyote?
Kwa kweli tulimwona ndugu Martin Mbwana anatosha katika shughuli yetu ya leo kwa sababu moja, kwamba ndugu Martin Mbwana kama mnafahamu ni mwakilishi wa wafanyabiashara Kariakoo, na 80% ya mizigo ambayo inauzwa Kariakoo inapitia bandarini. Na bandari kama mnafahamu haiwezi kuhimili mizigo yote. Mizigo 75% ya mizigo ya bandari inapitia kutoka bandari kavu. Kwa hiyo Martin Mbwana na timu yake ya Kariakoo ni wadau wakubwa na ni wafanyabiashara wetu sisi watu wa bandari kavu. Kwa hiyo tukaona kwamba kizuri bwana ule na ndugu yako. Kwa hiyo tukaona tumkaribishe wafanyabiashara wenzetu wa upande wa Kariakoo waweze kushiriki katika kufungua nasi ili tuweze kuwapa pia ujumbe kwamba tuko nao pamoja na tunathamini mchango wao katika bandari kavu zetu.
Kuna namna yoyote ambayo mmeiandaa kwa vipaji hivi ambavyo mtakavyofanya kwa ajili ya kuvisapoti na kuhakikisha kwa vinaendelea na kusonga mbele?
Kwa kweli tunatamani sana tuone hata baadhi ya makocha, watu wa ligi mbalimbali waje kuona vipaji ambavyo vipo vimesheheni katika ligi yetu ya CIDAT. Kama mnavyofahamu tunao wengi tu, na mmoja famous ndugu Kijombi tunaye. Kijombi yuko pale katika kampuni ya Jefag ICD, na Kijombi mnafahamu amecheza katika timu mbalimbali ikiwepo Mtibwa Sugar, lakini sasa hivi bado hana timu. Kwa hiyo katika kipindi hichi, sababu yule ni binadamu na kazi yake ni michezo, anahitaji pia kipato cha kuendesha familia. Kwa hiyo tumemchukua, lakini hatujamzuia kufanya shughuli zingine za kijamii. Kwa hiyo endapo atapata nafasi ya timu, sisi kama Jefag ICD tuko tayari kumwachia aende akaendeleze kipaji chake.
Kwa mwaka wa kwanza wa mashindano haya bingwa anachukua nini?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijakaa na waratibu, sababu tunaye mwenyekiti wa kamati ya michezo ambaye ndo ameandaa hiyo shughuli, lakini nafahamu kwamba kuna donge nono, kuna zawadi mbalimbali kwa kila mchezaji, kuna zawadi za wachezaji bora kila mechi. Kwa hiyo na wamejipanga kwa kweli, na hakika najua kwamba CIDAT si jambo dogo, CIDAT ni kubwa. Bandari kavu ukiangalia ziko nyingi za kutosha, na tunadili na mizigo ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata zawadi zetu zitakuwa za kimataifa.
Neno lako la mwisho kwa wachezaji wa mashindano haya ya CIDAT na wadau wengine waliokuwa nje.
Kubwa kwangu nawaeleza kwamba michezo ni afya, michezo ni umoja, tuweze kucheza pamoja kwa furaha na amani, tushikamane ili tuanze salama kama tulivyoanza leo na tumalize salama hiyo itakapofika tarehe 15 bila kuwa na injury yoyote.
Shukrani sana.
Tunashukuru pia.